Contour. Sikiliza stori za watu na vitu.
Yo, mambo vipi kijana, karibu sana kwenye Contour. Na kama uko na miaka 30 au zaidi au pungufu, basi hii ni story mojawapo ambayo utakwenda kuisikia. Moja kati ya vijana walioingia madarakani na kuwa rais wa Upper Volta inayojulikana kwa sasa kama Burkina Faso, sio mwingine ni Thomas Sankara akiwa na miaka 33. Na wewe uko na miaka 30 na unahisi hauna inspiration, basi hii hapa ni mojawapo ya kuisikiliza hapa hapa kwenye Contour, nikiwa na kuchana mimi msomaji ramani wako Mashina Kelvin. Contour. Kati ya machache ambayo alifanikiwa kuyafanya Bwana Thomas Sankara ni pamoja na kuwatambua wanawake na kuwapa nafasi katika jeshi, pia katika serikali. Pia aliweka siku maalum kwa ajili ya wanawake ikiwa inafanyika mara moja kila wiki, siku ya Jumatano, siku ambayo wanaume walikwenda sokoni, walipika ili kuweza kujua nafasi ambayo wanawake wanafanya kwenye maisha yao. Huyu ni Thomas Sankara, na leo kupitia hapa hapa ndani ya Contour, sautipedia za watu na vitu, unakwenda kusikia stori yake kwa ukubwa na kwa vikubwa zaidi. Karibu sana. Thomas Isidore Noel Sankara alikuwa ni afisa wa kijeshi wa Burkinabe, mwanamapinduzi wa mlengo wa Kimarxist pamoja na Kileninist, pia mwana Pan-Africanist ambaye alihudumu kama rais wa Burkina Faso kutoka kwa mapinduzi yake ya mwaka 1983 hadi 1987. Kutokana na uwezo wake na upendo wake kwa wananchi na kupenda haki sana, Thomas Sankara anajulikana kama The African Che Guevara, na ndiye alibadilisha jina la nchi hiyo kutoka Upper Volta na kuwa Burkina Faso, ikiwa inamaanisha nchi ya watu wanyoofu. Thomas Sankara pia alikuwa mtu maarufu katika mji mkuu wa Ouagadougou huko nchini kwao Upper Volta ama Burkina Faso, na alikuwa mpiga gitaa mzuri sana na alicheza katika bendi iliyoitwa Tout Cop Jazz. Pia anajulikana kama moja kati ya watu ambao walipenda michezo na alijulikana sana mtaani kwa kupenda kuendesha baiskeli. Hata alipokuwa waziri pamoja na rais, alipenda maisha ya chini. Baada ya kuteuliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1983, hapa ndipo mizozo na serikali aliyokuwa akihudumia wakati huo ilisababisha Sankara kufungwa jela, na akiwa chini ya kifungo cha nyumbani, kikundi cha wanamapinduzi kilichukua mamlaka kwa niaba yake katika mapinduzi yaliyoungwa mkono na watu wengi wa hali duni. Akiwa na umri wa miaka 33, Thomas Sankara alijikuta hana namna baada ya kutolewa gerezani na kupandishwa madarakani. Akiwa na umri wa miaka 33, Sankara alikuwa rais wa Jamhuri ya Upper Volta na kuzindua programu za kijamii, ekolojia na uchumi na kubadilisha nchi kutoka jina la kikoloni la Upper Volta of France hadi kuwa Burkina Faso, yaani nchi ya watu wasioharibika, na watu wake wakiitwa Burkinabe, maana yake ikiwa ni watu wanyoofu. Sera zake za kigeni zilijikita katika kupinga ubeberu na alikataa misaada kutoka katika mashirika ya kimataifa. Sankara alikaribisha misaada ya kigeni kutoka vyanzo vingine, lakini alijaribu kupunguza utegemezi wa misaada kwa kuongeza mapato ya ndani na kubadilisha vyanzo vya usaidizi na kuhakikisha kwamba anavitumia vile vya ndani ya Afrika. Sera zake za uongozi ndizo zilizomsaliti na kuonekana kama mtu asiyependa maendeleo kwa wakoloni. Sera zake zilikuwa ni pamoja na kuzuia njaa, kujitosheleza kwa kilimo. Serikali yake pia ililenga kujenga shule, vituo vya afya, hifadhi za maji na miradi ya miundombinu katika taifa la Upper Volta. Anataja kama kuwa mmoja wa marais wa kwanza kabisa kwa nchi za Afrika kuanzisha kampeni za kuenea kwa jangwa la Sahel na kupanda miti zaidi ya milioni 10. Zaidi ya hayo, Thomas Sankara aliharamisha ukeketaji wa wanawake, ndoa za kulazimishwa na za mitara, kugawa madaraka kwa wanawake na kuwaruhusu kuhudumu katika nafasi mbalimbali za kijeshi. Alianzisha mabaraza maarufu ya kimapinduzi ili kuwashtaki maafisa wa umma walioshtakiwa kwa uhalifu wa kisiasa na ufisadi. Mipango ya kimapinduzi ya Sankara ya kujitegemea kwa Waafrika ilimfanya kuwa kielelezo kwa maskini wengi Afrika, na Sankara aliendelea kupendwa na raia wengi wa nchi yake. Mnamo tarehe 15 Oktoba mwaka 1987, Thomas Sankara aliuawa katika mapinduzi na wanajeshi wakiongozwa na rafiki yake kipenzi Blaise Compaore ambaye alichukua uongozi wa serikali kwa muda mfupi na baadaye kujisimika kuwa rais. Hayo ndiyo aliyofanya kwa kifupi, ila kwa undani zaidi tunarudi mnamo mwaka 1949 tarehe 21 ya mwezi wa Disemba, ambapo Tom Sankara alizaliwa kama mtoto wa tatu kati ya watoto 10 wa Joseph and Margarita Sankara. Baba yake Joseph Sankara alihudumu kama askari katika serikali na kabla ya serikali za ukoloni. Thomas Sankara alihudhuria shule ya msingi huko Bobo Dioulasso na alijishughulisha kwa bidii na kazi zake za shule na kuonekana kama kijana mwerevu. Alifaulu hasa katika hisabati pamoja na Kifaransa, na wakati wa utoto wake alipendelea kwenda sana kanisani mara kwa mara. Baadhi ya walimu na makasisi ndani ya kanisa lake walipendezwa na kuvutiwa na Thomas na kumshauri aendelee na elimu ya seminari baada ya kumaliza shule yake ya msingi. Wazazi wake wa Katoliki walitaka awe kasisi, lakini akachagua kujiunga na jeshi. Wanajeshi walikuwa maarufu wakati huo baada ya kumfukuza rais aliyedharauliwa na kuonekana pia wasomi kusaidia na kudhibiti urasimu usio na tija na wa kifisadi. Ni katika miaka hii ya 80 mapinduzi ya kivita ndiyo yalionekana kama ya kufanya kazi na kuleta mabadiliko hasa katika serikali nyingi za Kiafrika. Pia kupitia movie tofauti tofauti, hasa ile ya John Sylvester Stallone Rambo iliyojulikana kama First Blood, ilikuwa imewapa vijana wengi mwamko na ari ya kuhudumu katika jeshi ili kuweza kuleta mabadiliko ya haraka katika nchi zao. Thomas aliamua kuingia katika chuo cha kijeshi na alifanikiwa kuchaguliwa katika chuo cha Kadiago huko Ouagadougou, na akademia hiyo ilikuwa inachukua wanafunzi kwa mara ya kwanza na ilikuwa ni mwaka 1966, Thomas akiwa na umri wa miaka 17 pekee. Akiwa huko, Thomas alishuhudia mapinduzi ya kwanza ya kijeshi huko Upper Volta yakiongozwa na Luteni Kanali Sangoulé Lamizana, ikiwa ni tarehe 3 Januari ya mwaka 1966. Mapinduzi haya yalialika wanafunzi wachache waliochangamka zaidi na zaidi wa kisiasa. Miongoni mwao pia Thomas Sankara alikuwepo na alifanikiwa kujiunga na mijadala isiyo rasmi kuhusu ubeberu, ukoloni mamboleo, ujamaa, ukomunisti, mapinduzi ya Kisovieti na mapinduzi ya China, vuguvugu la ukombozi barani Afrika na mijadala mingine, na alishiriki katika mijadala mingi kama hiyo ikiwa na lengo la kuleta ukombozi kwa mtu mweusi. Kando shughuli zake za kielimu na za siasa, Thomas Sankara pia alifuata shauku yake ya muziki na kuwa mchezaji mzuri sana wa gitaa. Mnamo mwaka 1970, Sankara mwenye umri wa miaka 20 aliendelea na masomo zaidi ya kijeshi katika chuo cha kijeshi cha Antsirabe nchini Madagascar. Alihitimu huko kama afisa mdogo na mwaka 1973 huko Antsirabe mafunzo yalikuwa ni mengi zaidi mbali na yale ya kijeshi. Sankara pia aliweza kusomea kilimo, ikiwa ni pamoja na jinsi ya kuongeza mavuno ya mazao na kuboresha maisha ya wakulima, mambo ambayo yaliweza kumsaidia mbeleni katika utawala wake. Katika kipindi hicho cha kusoma ndipo Tom Sankara alisoma sana historia na mkakati ya kijeshi na hivyo kupata zana za uchambuzi ambazo alitumia baadaye katika tafsiri ya historia ya kisiasa ya Burkina Faso. Tom Sankara alianza kazi yake ya kijeshi akiwa na umri wa miaka 19 na mwaka mmoja baadaye alitumwa nchini Madagascar kwa mafunzo ya kiafisa huko Antsirabe, ambako alishuhudia maasi ya watu wengi mwaka 1971 na 1972 dhidi ya serikali ya Philbert Tsiranana. Thomas alisoma vitabu na kazi za Karl Marx pamoja na Vladimir Lenin, wana falsafa ya kijamii zilizoathiri sana maoni yake ya kisiasa katika maisha yake yote. Aliporejea Upper Volta, alipigana katika vita vya mpaka kati ya Upper Volta pamoja na Mali na kufikia mwaka 1974 alipata umaarufu wa utendaji wake katika mzozo huo. Lakini miaka michache baadaye Thomas Sankara angeyakataa mapigano hayo kama mapigano yasiyo na mwelekeo kwa nchi za Kiafrika. Mnamo mwaka 1976 Tom Sankara alikuwa kamanda wa kituo cha mafunzo ya komando na mwaka huo huo alikutana na Blaise Compaore huko Morocco.
Wakati wa urais wa Kanali Saye Zerbo, kikundi cha maofisa vijana kiliunda shirika la siri lililoitwa Kikundi cha Maafisa wa Kikomunisti kilichojulikana kama ROC. Wanachama wanaojulikana sana wakiwa ni Henri Zongo, Jean Baptiste, Bukari Lingani, Blaise Compaore na yeye mwenyewe Thomas Sankara. Sankara aliteuliwa kuwa waziri wa habari katika serikali ya kijeshi ya Saye Zerbo mnamo Septemba 1981 na alijitofautisha na maafisa wengine wa serikali kwa njia nyingi kama vile kuendesha baiskeli kwenda kazini kila siku badala ya kuendesha gari. Ingawa watangulizi wake wangedhibiti waandishi wa habari na magazeti, Sankara alihimiza waandishi wa habari za uchunguzi na kuruhusu vyombo vya habari kuchapisha chochote kinachotokea katika nchi. Hii ilisababisha kuchapishwa kwa kashfa za serikali na magazeti ya kibinafsi pamoja na ya serikali, na kufikia mwaka 1982 tarehe 12 Aprili, Thomas Sankara alijiuzuru kwa kile alichokiona kama mwelekeo mbaya wa serikali dhidi ya wafanyakazi. Baada ya mapinduzi mengine ya Novemba 7 mwaka 1982 yaliyoshuhudia kuwekwa madarakani kwa Meja Dr. Jean Baptiste waliyekuwa naye katika kikundi cha ROC, Sankara akawa waziri mkuu Januari 1983, lakini alifukuzwa kazi kufikia tarehe 17 Mei ya mwaka huo huo. Ni katika miezi hiyo minne ya utendaji kazi kama waziri mkuu, Sankara alionyesha utendaji wake kazi wa kupenda haki na hivyo aliisukuma serikali ya Jean Baptiste kuwa ya kimageuzi zaidi. Baada ya kushindwa kufanya kazi na Jean, Sankara alikamatwa. Uamuzi wa kumkamata Tom Sankara pamoja na viongozi wengine haukupendwa sana na maafisa wachanga katika utawala wa kijeshi, na kufungwa kwake kulizua ghasia kiasi cha kutosha kwa rafiki yake Blaise Compaore kuongoza mapinduzi mengine yaliyoshuhudiwa kuwekwa madarakani kwa Tom Sankara. Mapinduzi haya yaliyosimamiwa na Blaise Compaore yaliyomfanya Tom Sankara kuwa rais tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 1983 akiwa na umri wa miaka 33 pekee. Mapinduzi haya yaliungwa mkono na Libya ambao wakati huo ilikuwa kwenye hatihati ya vita dhidi ya Ufaransa. Sankara alijiona kama mwanamapinduzi na alitiwa moyo na watu kama Fidel Castro wa Cuba pamoja na Che Guevara na kiongozi wa kijeshi ambaye alikuwa rafiki yake wa Ghana, Jerry Rawlings. Akiwa rais, Tom Sankara aliendeleza mapinduzi ya kidemokrasia maarufu kama RDP, ikiwa ni itikadi iliyofafanuliwa na Sankara kama kupinga ubeberu. Mnamo tarehe 4 ya mwezi Agasti mwaka 1984, kumbukumbu ya mwaka wa kwanza tangu aingizwe madarakani, Thomas Sankara alibadilisha jina la nchi na kulifanya kuwa Burkina Faso, ikimaanisha nchi ya watu wanyoofu, ikiwa imetoka katika kabila la Kimore pamoja na Dioula ambazo ni lugha kuu mbili zinazotumika katika nchi ya Burkina Faso. Thomas Sankara kuishia hapo, aliipa nchi ya Burkina Faso bendera mpya na kuandika wimbo mpya wa taifa. Vipaumbele vya kwanza vya Sankara baada ya kuingia madarakani ilikuwa ni lishe, makazi, huduma za matibabu kwa watu wake ambao walikuwa wakizihitaji sana. Sankara alizindua mpango mkubwa wa chanjo katika jaribio la kutokomeza polio, homa ya uti wa mgongo na surua. Kuanzia 1983 hadi 1985, Wanabukinabe zaidi ya milioni 2 walipata kuchanjwa katika magonjwa hayo. Kabla ya urais wake, vifo vya watoto nchini Burkina Faso vilikuwa ni takriban asilimia 20.8 na wakati wa urais wake ilishuka hadi asilimia 14.5. Utawala wa Sankara pia ulikuwa wa serikali ya kwanza ya Kiafrika kutambua hadharani janga la ukimwi kama tishio kuu kwa Waafrika. Miradi mikubwa ya nyumba na miundombinu pia ilifanywa. Viwanda vya matofali viliundwa kusaidia kujenga nyumba katika juhudi za kumaliza makazi duni mijini. Katika jaribio la kupambana na ukataji miti, alianzisha kampeni ya upandaji wa miti ambayo ilishuhudia kupandwa kwa miti zaidi ya milioni 10. Mikoa yote katika nchi ya Burkina Faso iliunganishwa katika ule mpango mkubwa wa ujenzi wa barabara na reli, na zaidi ya kilomita 700 za reli ziliwekwa na watu wa Burkinabe katika kile walichokiita The Battle of Rails, yani vita ya reli, bila msaada wowote wa kigeni au pesa za nje. Mipango hii ilikuwa ni jaribio la kuthibitisha kuwa nchi za Kiafrika zinaweza kuwa na ustawi bila usaidizi wa kigeni au misaada kutoka kwa mashirika ya kimataifa.
Ni katika utawala wake Thomas Sankara ndipo zilianzishwa mahakama, hasa zile zilizokuwa zikifanya kazi na wananchi wa hali ya chini kabisa, ili kuwasaidia na kuhakikisha mafisadi pamoja na watu wengine wanaokwenda kinyume na sheria kuhukumiwa kwa haraka na kwa ufasaha zaidi. Kamati hizo zilijulikana kama kamati za kimapinduzi, yani Comités Defense de la Revolution, kwa kifupi CDRs. Ziliundwa kama mashirika makubwa na yenye silaha kuweza kucontrol amani katika nchi ya Burkina Faso. Ni katika serikali yake Thomas Sankara ndiyo kipaumbele kwa wanawake kilizidi, nafasi alizowapa katika serikali kwa kiasi ambacho kijawahi kushuhudiwa katika nchi za Afrika Magharibi. Serikali yake ilipiga marufuku ukeketaji, ndoa za kulazimishwa pamoja na ndoa za mitara, huku ikiteua wanawake kwenye nyadhifa za juu za kiserikali na kuwahimiza kufanya kazi nje ya nyumba pamoja na kusalia mashuleni hata wanapopata ujauzito. Sankara pia alihimiza uzazi wa mpango na kuwahimiza wanaume kwenda sokoni na kuandaa milo ili kujionea hali zinazowakabili wanawake wao. Pamoja na mengi na haiba yake ya kibinafsi, Sankara alikuwa na safu ya mipango ya asili ambayo ilichangia umaarufu wake na kuleta usikivu kwa vyombo vya habari vya kimataifa, serikali yake kwa mataifa ya Afrika na kusikika kama mtu mwenye uwezo mzuri wa kuzungumza na kushawishi kote duniani. Huyu ndiye Kapteni Thomas Sankara, na aliwahi kupatiwa heshima na Cuba na ilimtuzwa kwa heshima ya juu kabisa ya serikali, yaani Order of Jose Marti. Yes, hii ndiyo Sautipedia yake Joseph Sankara. Kama kijana umekosa mtu wa kukuinspire katika miaka yako 30 ama unaelekea miaka yako 30, basi mimi Mashina Kelvin nimekuchana hapa katika Contour, historia nzima ya Thomas Sankara kama mwanamapinduzi wa Kiafrika, mtu ambaye mataifa ya Kiafrika yanamkumbuka hadi leo kwa kupenda haki pamoja na kuandaa mipango mingi ambayo hadi sasa bado tunashindwa kuifikia.